Rahmani Rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surat Ad-Duha tena ndugu zangu Waislam inakuja kutufundisha ya kwamba tusahau fadhila za kila aliyekuwa sababu ya sisi kuneemeka. Anasema subhanahu wa ta'ala akimwambia mtu wake sallallahu alayhi wasallam, alam yajidika yatiman faawa, je, hakukuta kwamba wewe ni yatima na akakupatia makazi? Tena akamkumbusha tena katika sura hiyo hiyo sallallahu alayhi wasallam na kumwambia hivi, fa amma alyatima fala taqhar, kama ulivyokuta yatima na ukapatiwa makazi, basi atapokujia yatima usimwonee, usimnyanyase, usimtese. Tena akasema subhanahu wa ta'ala, wawajadaka dallan fahada, nakuta kwamba wewe ni umepotea, kisha akakuongoa akakupatia Uislamu. Kwa hiyo kama ulivyopata Uislamu na ukaongoka, wa amma binicmati rabbika fahadith, kwa neema ya Uislamu uliyopata na neema zingine hadithia na simulia. Tena akasema wawajadaka ailan faaghna, na akakuta kwamba wewe ni muhitaji kisha akakutosheleza. Sasa kama alivyokuta kwa ni muhitaji na akakutosheleza, wa amma saila fala tanhar, basi anapokuijia muombaji anapokuomba au muhitaji akahitaji haja kutoka kwako, fala tanhar, basi usimkaripie, usimfukuze, usimfokee. Kwa hivyo Surat Ad-Duha, ndugu zangu Waislamu, inakuja kutufundisha ya kwamba kama ulivyokuwa yatima ewe fulani, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakupa makazi, ulikuwa muhitaji akakupatia, akakutosheleza. Kwa hivyo usisahau kama ulikuwa yatima akakuijia yatima, usije ukamfukuza. Kumbuka uyatima wako. Kama ulikuwa umepotea, Allah subhanahu wa ta'ala akakuongoa. Usisahau kwamba ulikuwa umepotea, Allah kwa neema zake akakuongoa. Na kama vile wewe ulikuwa muhitaji na Allah subhanahu wa ta'ala akakutajirisha, akakutosheleza, isije siku fulani akakuijia mtu ambaye alikuwa ni mwenye mfano wako wa zamani. Ina maana mtu amekuijia ni muhitaji ukamfukuza. Kumbuka kwamba neema ulizonazo ni zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio aliyekutoa kule duni, katika hali ya duni, akakutajirisha, akakuneemesha, akakupatia makazi. Kwa hiyo usisahau fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi na cha muhimu zaidi ni kwamba usije ukasahau wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaalia wawe ni sababu ya wewe kupata cheo, kupata makazi, kuwa tajiri. Wote hao hawasauliki. Ikumbuke Surat Ad-Duha daiman ya kwamba inakwambia usije ukasahau fadhila za kile alikuneemesha. Na mkono kwa mkono hadi peponi.